Potelea pote. Mimi sipendi mambo ya kumtaja boyfriend wako mahali hapa. Sitaki. Tena uweke manani.
Lakini bosi, sio baya nawe, lazima nimwambie kwa sababu ile ndo kila kitu changu. Usinichukulie si kwa ubaya kabisa. Najua unataka tukaenjoy, lakini ngoja nimwambie boyfriend wangu alafu tutaenda, hana shida huyu.
Sasa baby, unajua ni muda mrefu sana tujaenda in out. Sasa sijui kama unapangaje ama unasemaje.
Nakusikiza wewe mimi.
Unanisikiza? Basi kama unanisikiza mimi hata haina shida.
Sasa mimi nakushangaa kila siku nasema tutatoka, mara tutaenda ya huku, mara huku, alafu hata sioni mwelekeo, mimi naboeka.
Basi hata usijali. Usijali, wacha tu tupange basi. Tuone kama tutaenda lini.
Ama ni pesa hauna?
Mbona mimi sina pesa? Pesa iko, hata usijali. Usijali, kuwa tu mpole. Usiwe na shida.
Haya.
We tupange tuone.
Ni kitambo maana.
Hata usijali, tupange tuone kama ni lini venye ambavyo tutaenda mimi na wewe.
Sawa.
Unajua hata mimi mwenyewe nimetamani sana kutoka na wewe tuende huko.
Sawa.
Ila hata usijali, kuwa tu mpole, sawa? Sawa.
Wenyewe huko. Wenyewe. Odi.
Ah, karibu ndani.
Ah, Rukia.
Na mambo.
Poa, mambo.
Oh, wow, nikusaidie. We?
Vipi bro?
Poa sana bro, hali vipi?
Good.
Safi, karibu.
Asante, asante, asante.
We, za masiku. Ukaenda basi kukimya kweli. Hata nilikushangaa mimi kila nikikubia kupiga aidha hushiki ama iwe imezimwa ama uliniblock.
Na najua tangu tumalize shule, mimi nilienda kazi kule Mombasa.
Ukienda kazi siku hizi huongei na simu.
Ah, basi mara nyingi huwa niko busy sana.
Oh.
Mpaka kuchukua simu inakuwa kazi ngumu sana.
Oh. Lakini umefanya vizuri kunikumbuka mpaka umekuja mpaka huku kunisalimia. Mi nashukuru, karibu.
Najua mimi nilikuja nyumbani, sasa nikaona heri nikupitie kwanza, nipitie kwa beshte kwanza, alafu ndo niende.
Oh. Oh. Asante, karibu.
Asante. Najua wewe ni rafiki yangu, nimeamua nikuletee zawadi kabla niende.
Oh. Umeamua kunisurprise.
Si ndio?
Sawa.
Kwanza nenda ukachukua ile bagi. Rukia. Ah, ni kitambo kweli.
We, bagi nao ni nzito kweli, shika.
Kwanza fungua.
Nikae ama niangalie, maana mimi nambea.
Ah,
Wow.
ni nzuri.
Asante tena sana.
Eh? Ah, sasa hiyo chukua pia hiyo bagi kabisa. Ni zawadi nimekusurprise kabisa.
Oh. Asante. Nashukuru. Ngoja niweke mzigo basi alafu nikuje.
Ah, ni sawa.
Haya, karibu basi.
Ah, mimi hata acha niende.
Mbona uenda?
Time.
Nakushangaa sasa si ukae.
Ah, nitakuja kaa time.
We na wataka kuniboesha basi hivyo. Si ukae.
Siku nyingine nikifika
Ama unaogopa?
Hapana. Mimi niwe na mwogopa huyu jamaa.
Eh. Haya, sawa. Nafanya vizuri basi kuja kunisalimia.
Sawa. Asa. Siku nyingine nikifika usijali. Nitakuja kaa kabisa.
Kidogo nakuja.
Sawa.
Ah. Vipi?
Poa sana vipi?
Freshi sana.
Safi, karibu.
Safi sana. Mbona kama hauko sawa, umekasirika kasirika, nini tatizo?
Ah, niko sawa bro. Karibu tupumzike hapa.
Asante sana.
Niambie uliotoka.
Ah, nzuri sana, habari zangu niko nzuri. Sijui na wewe.
Nashukuru Mungu manze. Yaani tukupambana hapa na pale lakini inshallah mzima. Ah, labda bro wakati ukiingia hapa kuna huyu mama wangu hapa, mamazi wangu.
Mm. Eh.
Nimekutana naye akitoka hivyo.
Nimekutana hapo kwa mlango hapo nje tu.
Nikuulize bro, yule kijana unafahamiana naye?
Mm. Hata sifahamu na yeye.
Hata humjui kabisa?
Hata hiyo sura ni mara ya kwanza tu kuiona.
Sasa bro, hebu chukulia mfano kama ni wewe. Wewe umeoa, uko na bibi yako kwa nyumba, na kisha mimi ninakuja msalimia bibi yako, na kisha ninakuja yani nikifika hapo hodi, na wewe kisha ukishaitikia karibuni, nakuja namsalimia huyo bibi yako, alafu ndo baadaye wewe nikusalimie wewe.
Mhm. Mhm. Ah, hiyo ni vibaya sana.
Ni vibaya.
Kwanza upo ulikuwa na stahili na kusalimia wewe mwanaume mwanzo, afu ndo salimia mwanamke.
Alafu ndo asalimie mwanamke.
Eh.
Hebu fikiria sasa, mtu amekuja na amsalimia bibi yangu mimi, na kisha hata wanapiga tu stori zao zenye ambazo zinaniuzi tu mimi.
Eh. Ah, sasa wewe cheki bro.
Mhm.
Wewe tuone vile itakuwa. Si wao wako huku na mke wako pia uko huku.
Mm. Mm.
Tuone tu mwisho wake vile itakuwa.
Anyway, lakini kuna msemo mwingine nasema hasira ni hasara.
Mm.
Sasa anyway, wacha tu basi tuwape willing, tuone venye itakuwa na tuone venye watafanya.
Na usipaniki sana. Sawa?
Sawa, haina shida. Wacha basi labda nikusaidie tu kwa kuangalia hilo pasi, nikusaidie nalo.
Mm. Sawa, utakuwa umefanya vizuri sana.
Ndio mpenzi wewe. Sawa, kidogo tu kidogo.
Ah, Rukia.
Naam.
Najua leo birthday yangu.
We. Mbona hujaniambia before? Nilikuwa natarajia utanipigia simu naambia ili nijipange. Ah, ha birthday basi. Kuwa na mimi nakutakia maisha marefu, tena yenye baraka basi.
Asante. Penye nimekutangulia kukushow kuwa leo ni birthday yangu, na wewe ukiwa kama rafiki wa zamani, ningeomba leo nikutoe out.
Mhm. We. Kweli?
Tukanywe, tukalewe vizuri, tuenjoy.
Wow, bestie. Sawa, nimesikia basi, hakuna shida chenye umeniambia. Ngoja basi nikamwambie bebi wangu kuwa nataka kutoka na bestie, alafu nije nikwambie twende.
Ai, boyfriend wako ukamwombe ruhusa. Acha hizo bwana, acha kunitoa kwa mood.
Sawa bestie, lakini sio poa. Asikie tu kuwa tumetoka alafu niwe sikumwambia. Unadhani atanichukuliaje? Ama unataka aniache?
Potelea pote, mimi sipendi mambo ya kumtaja boyfriend wako mahali hapa. Sitaki tena, uweke manani.
Lakini bestie, siko baya nawe, lazima nimwambie kwa sababu ile ndio kila kitu changu. Usichukule, siko baya kabisa. Najua unataka tukaenjoy, lakini ngoja nimwambie boyfriend wangu alafu tutaenda, hana shida huyu.
Mimi sitaki mambo kama hayo.
Hata kama, lakini lazima nimheshimu. Yule ni bebi wangu nawe, sawa? Ngoja mimi nitamueleze kiasi. Yule ni bebi wangu sasa.
Ina maana ile siku mpaka nikaja pale nyumbani alikuwa yule ndo boyfriend wako?
Eh, si ndiye huyo? Sasa tulipata kwa nyumba mimi na yeye. Babe. Unatoka wapi?
Mimi nimetoka nyumbani, nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa yule ndo ameniita hapa tuzungumze kiasi alafu nirudi nyumbani, hata hakuna shida.
Acha amekuita. Na mbona hujamkaribisha nyumbani hadi mko kwa njia?
Mm. Ah, amenitext tu akaniambia tuonane hapa tu for 5 minutes, eh?
Eh.
Mm.
Basi nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Hebu twende nyumbani.
Ah, niko.
Twende nyumbani.
Sawa.
Beste, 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 yaani unaenda hata bila kuniaga,
Ah.
Hata bila kunipea hata haki.
Babe. Kiasi.
Okay. Babe. Mbona sielewi kunaendelea nini?
Bye. See you later. Twende.
Hivi mbona nakosa kukuelewa? Yaani mnapeana hagi mbele yangu?
Si ni bestie tu.
Mbona uniheshimu? Ni best yako ndio mpe hagi mbele yangu.
Wena. Ah, si ni urafiki tu.
Unajua yule rafiki yangu wa kitambo, yani zaidi ya urafiki, ambaye ni ndugu yangu yani.
Ati urafiki.
Eh.
Okay, twende nyumbani.
Kwa kwenu hala kukukopa gocha kwako
Huyu anajua wapi kweli?
Hii lugha tuelewi, lakini wako sawa sana huyu vijana mwanzo.
richa hata lukombe kala walulicha mulungu wende nalo sina haja nawe tamuruhewe.
Hebu angalia.
Ah.
Mi naombi kidogo.
Ombi gani?
Naomba tu nizime kidogo hapa tuongee.
Mhm.
Naombi kidogo. Kama ina uwezekano basi situchukue hadi kama ni selfie kidogo. Unajua picha pesa sana zenye ziko hapa ni zenye ambazo ziko kwa phone gallery peke yake na hata hazina muhimu za kitambo kweli. Nakuaminia. Bali basi hata kama ni moja moja.
Sawa, ngoja basi niweke tu. Sawa.
Gani ya kwanza? Nyingine.
Fanya hivi. Chukua na wewe upige huko.
Weka vizuri. Na huyu nani mwenye? Na huyu nani?
Ah, si ni bestie yule yule mwenye alikuja pale.
Unaona sasa.
Nini?
Mbona tu unapenda kunifanyia hivi lakini?
Na nini si ni bestie huyu?
Yaani ina maana unanichiti?
Ah ah.
Una maana unanichiti? Na kama ni best yako mbona hutaki kupokea simu na kata?
Mm. Si tuko busy na mambo yetu kwani?
Hebu pokea simu nisikie basi. Kama kweli ni best yako pokea simu nisikie.
Basi hata amekata. Amekata, labda apige tena.
Mbona unanifanyia hivi lakini?
Achana naye.
Ati niachane naye.
Eh.
Mimi najua maboys venye wana behave.
Achana naye basi. Ona. Haitojirudia tena hii. Nisamee basi babe, sawa?
Mimi najua tu. Na ndio maana sometimes mwanzo venye nawashikashika kule kwa njia. Anyway, lakini kaa kujua sisi sio wajinga bwana.
Sawa, usijali. Haitatokea tena. Ni mara ya mwisho hii, sawa? Believe me, sawa? Nani? Bestie wapiga basi.
Besti, ngoja mwanzo. Ngoja mwanzo. Besti ndio.
Mm.
Fanya kisishike simu. Ngoja sishike simu. Umekata simu?
Eh, nimekata.
Umekata?
Mm.
Si nilikwambia mimi.
Nini?
Huyu jamaa anakupenda lakini ni venye tu hawezi kuambia kwa sababu kila mara anakuona mimi na wewe tunatembea.
Ah ah, haizi fanya hivyo nao. Yule ni beste yangu.
Hapana, huja mimi najua anakupenda, najua anakupenda, ni venye yako willing kwa sababu hauko free uko na mimi kila wakati.
Si nilikwambia mimi yule ni beste yangu, haizi fanya hivyo nawe. Hata kama yapiga tu kwa sababu eti kwa sababu tulisoma sote, tumezoeana, lakini si mambo na mapenzi, hajafikia huko.
Okay, ni sawa kama unamwamini hawezi fanya kitu. Ila mimi nilikuwa na wazo kidogo basi.
Wazo gani?
Mimi labda pengine nikuulize hivi, unajua kwake?
Eh, nakujua, si ni beste yangu.
Unajua nyumbani kwake?
Eh.
Pengine ningekwambia ufanye hivi.
Mhm.
Naomba uende kwake nyumbani, ukifika huko umwambie.
Ah. Ambie babu.
Vipi vipi?
Freshi sana. Za kupotea.
Karibu. Nzuri kabisa. Karibu.
Safi sana wazee.
Haya.
Babu.
Haya, niambie.
Juzi hapo nilitembelea hapo chini hapo. Kwa nani yule? Nani ndo nani yule jamaa?
Kipo ama?
Eh, yule panyita chipo yule. Pale pale nilikuwa nilitumwa na buda babu nikambe pasi. Nafika hapo babu. Namuona yule demo wake yule anatoa anamtoa jamaa fulani hapo. Tena na best, tena mabest. Hivi utaendelea hivi babu, tuna urafiki hata msichana mvulana wewe.
Na hakuna. Tuliona wangapi? Na hakuna. Hata sijawahi kuviona. Eh? Tuliona wangapi kwanza? Eh? So, Diamond, Zuchu walikuwa mabest na sio wakakatiana tu. Kwa hiyo Hakuna urafiki wa mvulana na msichana, na usijadanganyike, sawa?
Sawa, tuangalie si watu huku na sisi tuko huku.
Hatuko huku sisi.
Utaona tu mwisho wake. Sasa
Usemaje sasa?
na wewe sasa hizi sikuoni wewe, ni fomu zako wewe.
Eh?
Aminia lakini hapo.
Ambaye kawaida bro hayo.
Au sio? Aminia lakini fanya siku nitembelee na wewe babu.
Poa tu.
Nani?
Hodi.
Hey, bestie. Mambo?
Poa mambo.
Poa.
Poa.
Uko poa?
Uko poa na wewe?
Niko poa. At least leo umenitembelea. Karibu.
Asante.
Karibu basi ingia. Karibu, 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 karibu.
Asante.
Mbona unakuwa kama hauko free? Kama hauko sawa vile.
Nakwambia mimi nimekuja kwako kukwambia na nikupe taarifa.
Taarifa gani?
Si unamjua yule bebi wangu?
Eh, namjua.
Huwezi kuamini ameniacha kwa sababu moja tu hiyo yako.
Sababu gani? Mimi niko na sababu gani?
Si unajua kila siku basi unapiga, kila time unapiga, usiku unapiga, mchana unajua kabisa niko na yeye alafu unapiga. Hiyo ndio sababu kubwa amefanya mpaka maana haamini, anasema kwamba namchiti mimi.
Sababu basi ni hiyo. Kumbe ule mume wako ni mpumbavu kweli. Mjinga kweli, anakuacha kwa sababu ya mimi kukupiga simu.
Hiyo ndio sababu kubwa.
Kwani hajui kuwa mimi beshte yako?
Hata kama anajua lakini nikamwambia anaona mimi namchiti. Wewe kila time unapiga tu. Mimi sijapenda bwana.
Basi kwanza ukiangalia yeye na mimi nani bora? Angalia yeye venye anavaa. Unaweza ukanifananisha na boy kama mimi, handsome. Hmm? Kwanza imekuwa vizuri sana kuachana na yeye. Angalia mimi venye umeachana na yeye, mimi nilikuwa nakupenda sana tangu kitambo. Ile siku nilikuwa siwezi kukwambia. Juu mara nyingi mlikuwa mko pamoja. Kwa hivyo tunaweza tukaanza mapenzi yetu.
Songa pambavu wewe. Kumbe siku zote ulikuwa unanifuatafuata na kunipigia masimu. Kumbe hata ulikuwa unaniana kunitongoza. Ndio maana ile siku kajileta pale eti nimekuletea zawadi. Kumbe ulikuwa unajileta tu kwangu ili nikupende. Sina haja na wewe. Sikiza nikwambie. Siku nyingine ukiniona nione kama kituo cha polisi. Siku nichekelea, sawa? Tena unikome.
Kwani ulikuwa wapi? Toka kitambo nilikuwa nakutafuta sana. Kwani ulikuwa umeenda kwenye nimekutuma?
Nimeenda.
Ehe.
We
Nipe mazuri.
Elias.
Mhm.
Acha nikwambie tu ukweli.
Ehe.
Kumbe yule besti yangu alikuwa ananipenda.
Nilikwambiaje mimi?
Wajua mimi sikujua.
Mhm.
Alikuwa ananiletea tu vizawadi, mara anipigia simu, lakini alikuwa hajaongea, lakini penye umenituma nikaenda.
Ndio maana niliona hivi vitu. Bestie, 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 mara simu, mara njiani, mara nini, mara nini. Hivi ni labda nikuulize baby, kuna urafiki wa msichana na mvulana kweli?
Hapo basi ndo nimeamini hakuna urafiki wa hivyo. Kumbe alikuwa atatokea kunipenda. Mimi sikuwa najua basi.
Unajua nini? Usione boy anakuletea vizawadi, ukaona anakufanyia hivi, anakupigia simu kila wakati, basi ukadhania ni nini? Anakupenda, lakini hakuwa na nafasi ya kukwambia, manake kila mara nilikuwa mimi na wewe tunatembea pamoja. Okay. Haina shida. Lakini nilikwambia na nikakwambia uwe makini zaidi. Kama ukijua hakuna urafiki wa msichana na mvulana. Mtakuwa marafiki na mwisho wa siku lazima mtakuja mtatongozana tu. Ndo haya yametokea.